Hello there, it's your girl Jackie Ogaga reporting for Obinna TV Updates.
Tupigie makofi kidogo kama mnaamini. Kabla nikasirike niwapatie pesa.
And guys, this interview nimeitafuta sana.
Tupigieni makofi kidogo. Oh, tusalimie kidogo. Naitwa nani?
At last nimeipata. Today is 1st June, Madaraka Day, of course, na tuko hapa content creators are having their game.
Nani anakuitaga? Mara. Wapi makofi yake?
Na nimepatana hapa and with the one and only Statue Man.
Okay, full team. Tunapanda huku, alafu Abdul anakuja anatuongelesha hapa tukiwa nyuma yake, yeye akiwa mbele yetu.
Unajua nashangaa ako statue already. My director, you can show them from chini is statue.
Wapi makofi ya Abdul akikuja?
So I don't know if we'll do the interview kama ako statue.
Hiyo makofi si ya mheshimiwa, makofi si ya mtu wa maana hiyo.
But let's start.
Alafu kumbuka Abdul si ati ni mambo na politics.
Mambo? Aha. Karibu sana Obinna TV and of course Africa what?
Abdul ni kijana kama sisi, ameona akuje asimame
Media Africa.
Media Africa.
na sisi, si ndio? Haya, tumpigie makofi ni kama tuna mili.
Niko poa.
Aha. And of course maybe nimekupata hapa Obinna TV kuja kupiga
Makofi mzuri, makofi mzuri, makofi mzuri, makofi mzuri, makofi mzuri, makofi mzuri. Kila mtu kuja huku, tukuje huku sisi wote, tukuje huku sisi wote, tukuje huku sisi wote,
Nilikuwa
Oh, your first time here?
tukuje huku sisi wote.
Aha.
Na tukiendelea hivi nitakuja sana makofi.
Of course, we've been seeing you trending, your videos na trend pale TikTok.
Sawa, tukuje, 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 tukuje huku sisi wote tupate kumsikia inakuwa ni Abdul wa mtaa ambaye amedhamini hii event ya leo, si ndio?
Or maybe just to start utatuambia jina lako ni nani Aha.
Wacha nisalimie mrembo Black Beauty, mambo, naitwa nani?
And of course, your videos have been making rounds pale kwenye social media. We know you as the statue man. Maybe the statue man thing ilianzaje?
Beauty Goddess.
What inspired you?
Umeolewa
Because statue man, I started so far nilikuwa siitwi statue man, nilikuwa naitwa Statue.
kwa nini? Akifurahi tumwimbie msichana mrembo kama wewe, ni kitu gani nimekufanya?
So because of my content, watu wakaingia wakasema, "Ah, usijiite jina kuitwa statue man, because of Sasa I started in January and I starting.
Oh, this year January.
Madhara unayo ya kutosha.
Uh-huh. How was it going?
So far it has been good because it's
Haya, mko ready?
a unique thing.
Mko ready?
Because in the world we are two, we have the USA statues,
Culture, uko ready?
Uh-huh.
Yes.
me representing Africa.
Uh-huh.
Yes.
So what inspired you? Is it the USA statue ama uliamua tu kivyako?
Niliamua tu kivyangu. Niliona content mingi watu wanajaribu kuingia sasa nikaona wacha nifanye yangu.
Hapo iko sawa, si ndio? Hapo iko sawa mpaka najisikia.
And then that's how you started being a statue.
Nani anasikia kusalimia watu? Nani Mluya?
Yeah, that's how I
Nani Mluya anasikia kusalimia watu?
So far maybe what watu wanaulizia maybe is it paid ama ni tu for fun?
Muvindi. Vindi unakuwaga Mluya? Zingumbe inasemaga kuja usalimie watu kidogo kabla mheshimiwa akuje.
Bado imejipa, saa bado ni kufan unaenda tu
Alidoma niko maberas. Steve Turi.
Because maybe to our viewers, like you being a statue man, of course, umeona pale kwenye street maybe apart from the street, do you do them like kama for example being called on an event, unakuwa pale statue?
Kwenda mtakisha kurenda kuzungumua. Haya, so guys,
Yeah, ukiniita event
mmepea support yenu, tunashukuru sana support yenu. So kama hapa
Okay, the challenges, we know that everything that somebody does, of course, kuna the accounting side of it, and of course, there's challenges. Maybe the challenges of being a statue man ukiangalia.
Ati hii ni kama short time. Oh, akili half time.
Challenges watu nilianzanga watu walikuwa wanasema mimi ni hata watu walikuwa wanasema hii kitu, alafu sasa according to watu wanasema na record.
Mimi akili yangu iko kwa short time. Oh, dakika kidogo. Oh, 1 minute. Hebu kuja kidogo.
Maybe financially, like imekuwa
Unasema 1 minute man. Unajua wasichana wanakuwa wamekudharau.
because the clothes tunavaa tuna ni zile
Najua iko sawa.
Ushaijaribu ukiwe juu, uone kama unaweza enda hata more than 1 minute.
zile just the same thing. Maybe you planning like to change ama hiyo ndio ni brand yako?
Tudemonstrate.
This brand kama
Kuja wewe ndio unasema watu ni 1 minute man.
audience perform.
Ehe.
So lazima ni maintain.
Maybe you can just do the same thing, like try kuwe tu hivyo, but another color, they consider you.
1 minute show. Wewe umezoea dakika ngapi? Wasichana wafupi kweli.
That you call brand inabaki hivyo. Unaona kama
Haya, kuja culture uperform ndio tuintroduce.
Mother unaona anafanya kama Mama Otis hapo sisi
Maybe you being a statue, how long ushaisimama like hivyo tu venye uko as a statue, for how long?
Inua, wacha nikuintroduce kama msanii mkubwa. Wacha nikuintroduce kama msanii mkubwa.
The longest umeshaisimama ni how many minutes ama hours?
15 minutes.
Oh, the shortest?
Shortest nilikuwa naanzanga, nilikuwa nasimama 5 minutes, lakini nilikuwa nachoka. Nikimalizanga content, nikienda kulala nasikia uchovu uchovu, nimeshazoea.
Team
Maybe how long are you planning sasa? Like apart from 15 minutes kusimama, are you planning to go longer?
kidogo tu, kidogo tu. Haya, culture uko ready?
Long naweza enda 30 minutes.
Haya, nataka kuintroducia another international artist all the way from Migori.
Alafu itakuwa ina depend. Mimi watu mtoto hata kazi, naweza simama mbele ya duka ya mtu kama the phone niko nayo.
Oh, ni Migori ama ni Nyanyachwa? All the way from Kisii.
Hao watu wa majini kwa hapo mbele usimame, naweza simama.
I want to introduce the one and only Culture
Don't call me wanataka.
Also, like una eye like these things maybe kuna duka pale, like you just go stand there, maybe apart from the duka and stuff, commercially, like ndio ingize pesa kwa mfuko yako, your plan, una plan kufanya nini kuwa statue?
Production. Wapi makofi yake? Wapi makofi yake? Wapi makofi yake?
Maybe kama naweza kuwa brand ambassador.
And of course, for the sake of Mr. Statue Man, are you married? How
Mi I have a wife, young daughter.
Oh, uh-huh.
Wako nyumbani
Turkana.
Mimi ndio wanamtegemea sana, hata nyumbani wananitegemea sana.
Mm-hmm. Oh, and wameshaikuona ukiwa statue.
Wananiona, they are very proud. Hata kwa sister yangu alinipigia akasema Pastor anakuja.
Oh, sasa venye unasema statue.
Anasema vijana mjitume, mjitume. Unaona ule jamaa, huyu jamaa si mwenda wazimu, anajituma. Unaona sasa hivi from Turkana to Nairobi.
Mm-hmm.
Alafu so hata Nairobi wajua ndio nakanyaga mara ya kwanza sijawahi kanyaga.
Oh, uh-huh. And what about your daughter akiona pale dad ndio ule amesimama akiwa statue? Maybe ushaimsimamia like when you're a statue.
Ah, anajua.
Uh-huh. Ah, the first time hakuogopa.
Hadi anasimamanga. Ah, hakuogopa, hadi anasimamanga. Baba unasimamanga hivi.
Oh. Anakukopi. Uh-huh. So maybe the friends, maybe were there people at a point wenye walikuambia like what you're doing hailipi, wanakudiscourage?
Yeah, vile nilianza walikuwa tu hapo, lakini vile nilipush mpaka nikapata sasa. Sababu vile ilikuwa hata huko ilikuwanga ilipi. Vile nilikuja Eldoret nikaona ilipi. Hata nilipata nimerudi Turkana.
Oh yeah. And oh, we saw you doing an interview at Citizen TV. Maybe how was the impact? How was the reception ya watu?
Watu wamefurahia, wanafurahia. Mimi nikiwapigia wananiombea Mungu, they also thank God sababu tangu nianze ni Mungu tu. Hata mafans, hata mimi kutoka huko Turkana niliwekwa tu kwa platform.
And apart from that, pia we know that Kenya, mtu akianzanga tu hivi kitu, everybody chips in. I know that people wenye that plan kwa kama wewe, of course they want to be statue. Maybe what can you tell such people?
Naweza ambia hao watu wange natamani ni push, sababu ndo naanza, alafu baadaye
Yeah, umewajoin. Because umejua people think that wanadhani ni rahisi, like ni tu unaenda hapo unasimama unajienjoy. Okay, let me talk about your outfit ukiwanga pale statue. As you can see guys, his tie. Tunaanga tie iko hivo. Maybe is it a thing umeweka? I don't know, like hebu tuambie about the tie ndio tujue kwa
Hii ni mambo yangu kama kawaida, copyright haijui wote. Sikia tena nikiwa copyright wala. Hii ni
Oh, aha.
sasa ni kama mtu ukipatana na mimi ndio unaweza kuuza na
Oh, guys, wacha nitaguza niwaambie ni nini. Mimi sitoboe siri. Same to the quote. Tunaanga like kuna poster ingine wewe weka.
ni hiyo tu walking. Si ni kama nimevaa official, this guy is rushing to work.
Amen.
Maybe umeniambia pale like bado haijajipa vizuri, but so far so good. In case umewahi lipwa, how much have you earned?
5,000.
Oh, well,
Hapo inaitwa Chopa News. Jamaa ndio alianza TikTok 10,000 naweza
so Oh, so that's the highest. Maybe the lowest mtu aliwahi kulipa na how much? Yeah, so in case there's any for the people watching, na ungependa sana you come usimame statue where they are, wanapanda.
Nilipanda art, statue man, Instagram, namba ilikuwa
Mm. Mm. Isuche dong. Isuche dong.
Oh, you have a manager. And so maybe for how long have you been?
Nairobi.
Yeah.
Mm-hmm. Like, are you planning to move back to Turkana ama saizi uko Eldoret?
Nataka.
Umemonetize pesa yote.
Sasa niko Eldoret ndo nilianzia kwa sababu comedy kanga
Eh.
advert imeitwa.
Yake molokre.
I may be looking at the camera. Unaweza ongelesha mafans.
Mafans naweza ongelesha guys,
E umo.
You can give us your handle.
handles, TikTok is Kenya Statue Man, Instagram Kenya Statue Man, Facebook Kenya Statue Man.
Uko na anything else? Yes, guys, that was one on one, of course, with the Statue Man. I hope you've seen his videos making rounds on social media. Goes there anasimama statue, and he has entertained a lot of you. So, in case of bookings, amesema pale anaomba kazi maybe for the brands that mna sell out there, you can come stand pale afanye maajabu yake, then mlipe kakitu. So in case you want to partner with him, just DM him on his social media platforms. TikTok ako pale, ako on Instagram, Facebook, kila mahali. Yeah. Till next time, guys.
Kuna wuothi kodhi.
Bye bye. Maybe utatembea kidogo ukae statue.
Uache. Enda enda kwanza. Nataka kuona venye unajiseti. Haya, start.
Fanya hivi. Yeah.
Ah, nice.
Pamela kuja na yeye.
Neno picha no.
Mm.
Akuja.
Pamela ilali umori.
Aya, kuja this side.
Hapo. Ah, ah. Chachia. Sawa sawa.
Sawa.
Waye.